Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa kwenye hii video ambayo Aaliyah bwana alikuwa akimfanyia interview siku ya jana Diamond Platnumz kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla. Na hapa bwana Aaliyah amemuuliza maswali tofauti tofauti, lakini watu hawajazungumza kuhusu yale maswali, bali watu wamezungumza kuhusiana na mahusiano ya Aaliyah na Diamond Platnumz. Watu wanasema ni kama bado wanapendana, ni kama bado hawa mioyo yao inatakana. Sasa kitu ambacho kwanza walizungumza ni hiki hapa.
Traditional wedding nilipenda sana, na miongoni mwa vitu ambavyo vilinifunza na kunisikitisha kuona tunatakiwa kama Watanzania tuwe tuna mavazi yetu pia na sisi ya kwenye mambo ya harusi, ili tuwe tuna kitu fulani. Sasa hivi Tanzania kukiwa kuna harusi watu wote wanavaa Kinigeria, of which sasa inakuwa inakaa vibaya. Wenzetu wameshatengeneza style yao wanapendeza, na sisi tutafute style yetu tupendeze. So ni kitu ambacho nilifurahi, nilipenda sana. African Chanyonge, nikaona da, kumbe sisi hatuna vazi. Yeah.
Oh yeah, exactly. Mkapigishwa magoti, mkalazwa chini.
Kweli kweli, it was nice experience.
How was that?
Mimi nilipenda, najua kitu tofauti. It was very good.
Na leo tunawapigisha wao magoti au leo tunafanyaje?
Sasa sijajua taratibu za Tanzania ndo tuangalie hapa.
Oh yeah, exactly. Now, what's your message kwa Jux na Priscilla? Hii ni safari yao mpya ambao wanaenda kuanza, ambao tayari wameshaanza actually. Leo ndo tunamalizia. And message yako ya mwisho. I know tayari umeshamwambia, lakini ya mwisho ya kumweleza Jux.
Mimi nimtakie tu kila la heri kwenye ndoa yake. Ndoa zina mambo mengi, tumesikia, tumeona. Ajitahidi kuwa mvumilivu yeye na mwenzie. Migombano ipo, binadamu kiishi pamoja lazima mkorozane. Marafiki tu wanagombana, washikaji wanagombana, wafanyakazi wanagombana, kwa ni kitu cha kawaida. Kugombana kwenu kusipelekea mkatoleana maneno makali, maneno mabaya, kutaka kuvunja ndoa yenu. Jua ni kipindi cha mpito tu, kitavuka. Yeah.
Yeah, I know hili litakuwa ni swali la watu wengi na huwa wanauliza, na mimi nitauliza pia kwa niaba ya Watanzania. Diamond Platnumz, na wewe lini tutakusanyika kama hivi kufurahia siku yako kubwa?
Nadhani kuna siku nitaongea mambo ya ndoa.
Leo eh?
So hivyo ndivyo ambavyo Aaliyah bwana aliweza kuhojiana na Diamond Platnumz. Sasa kwenye comment section hapa, huyu akaja akasema kijishela tayari kwamba kijishela tayari umetubania hicho. Huyu akaja akasema mtu na bebi wake, wakacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema ila watu nilikuwa naitafuta sana hii comment. Huyu akasema kwamba umeipata sasa au sio? Sure kabisa. Anasema wacheki machoni mkuu. Huyu akaja akasema kwamba wamenoga sana. Kwa sababu kwamba ndio maidia. Kwa sababu kwamba umeona smile ya Diamond Platnumz na swali la kizushi hilo. Da, but Aaliyah ni classy na sasi. Yakasema kwamba ushahidi tafadhali, ila wakati unajipanga ukumbuke ushahidi ulimshinda hadi Mange Kimambi kutupatia kuwa hawa ni wapenzi. Yakaja akasema umeongea kama ulikuwa kichwani mwangu, kwa sababu kwamba nilikuwa naitafuta hii comment. Yakasema kwamba ila Aaliyah bwana ni mwanamke na nusu, tukatae kutokubali, kwa sababu kwamba kwa kweli yani hata hapepesuki, kwa sababu kwamba anampenda sana, anajua thamani yake, kwa sababu kwamba ana PhD ya kumove on, kwa sababu kwamba ndio maana mama mkwe alimpenda kwa sababu ni mtu ambaye anajitambua na ana akili, kwa sababu kwamba hawa bado wanapendana, hawa wanaonekana kabisa na wanaoneana aibu. Yakaja akasema umeona hata Mondi anavyocheka cheka tu unaona, kwa sababu kwamba Diamond ndo anaona aibu, kwa sababu kwamba Diamond anamuonea Aaliyah haya. Huyu akaja akasema kwamba mi naona kama ana crush hivi, si aibu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba mtu na bebi wake wanahojiana kwa sababu kwamba Mondi ni anasema kwamba Mondi ni mdeme kabisa, bakora nje ndani. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba yani yule baba yani umeona anavyochekacheka kwa bashasha. Huyu akaja akasema hatari aisee, wameamaliza lakini. Yakasa kwamba rafu anaendana sana hawa jamani, mjue. Kwa sababu kwamba nilikuwa nayasema kimoyomoyo haya, naona ndugu yangu wewe umeamua kuyaanika kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz kama anamuonea aibu Aaliyah. Huyu akaja akasema wewe tena kwa umbea, kwa sababu kwamba kisa umeniwahi aisee, hata mimi nilitaka kusema hivyo hivyo, kwa sababu kwamba kumbe na wewe umeona kwa sababu kwamba si anakula mzigo hapo, lazima muonee aibu.
Huyu akaja akasema kwamba inahitajika self emotional control kubwa sana kufanya anachokifanya Aaliyah. Yakaja akasema emotional maturity ya hali ya juu, anasema it can never be me. Hapo nitaharibu kuanza kujichekesha kama mwehu, hapana isee. Huyu akaja akasema wewe acha tu aisee, pongezi kwake. Kwa sababu kwamba kwani walikuwa nakulana hawa? Huyu akaja akasema kwamba sure, kwa sababu kwamba mimi ningemtia kibao kwanza alafu tuendelee na interview. Mimi siwezi kabisa, kwanza hata nisingemuoji. Huyu akaja akasema aliyempaka Aaliyah makeup apigishwe magoti na mikono juu aite mvua. Huyu akaja akasema pia kwamba no, apewe tuzo yake kabisa, super duper nice. Huyu akaja akasema kapendeza bwana, mi siwezi kumhoji mchumba wangu kijangili hivyo, hapo ningecheka we. Huyu akaja akasema kwamba mchumba wake toka lini? Wameachana za chini chini, ila wanaweza kurudiana. Kwa sababu kwamba he, wewe upo dunia gani? Huyo ni mtu na mtue. Zuchu ndo alitaka na bwana wa rafiki yake. Huyu akaja akasema kwamba bwana, ndoa walifunga lini? Kwani huyo bwana mwenyewe hakujua ameoa, ndoa atongozwa na Zuchu akubali? Huyu akaja akasema isee, kumbe wameshaachana. Huyu akaja akasema kwamba kushauri tu kuoa. Huyu akaja akasema kwamba upo mpaka huku ndugu yangu, okay. Yakasema pia kwamba sema wewe Simba. Yakasema kwamba mbona leo wewe hukuvaa Kimasai? Kama ni rahisi si ulikuwepo? Mnajuaga kuongea tu, ungevaa ukaenda na ukaendana na ulichokisema. By the way, huyu ni Rita Paulsen. So sijui aliongea wapi kuhusu kuvaa Kimasai. Na huyu akaja akasema kwamba Mondi bwana, ukiwa unamkubali hata akiongea pumba wewe unaona fresh tu. Huyu akaja akasema noma sana ise, yaani unakuwa kama zoba vile. So ndio hivyo.